Mjanja kunitoroka na kwenda kwa mume wako. Sasa leo nitakutandika mikanda mpaka dunia uione chungu, na hii itakuwa fundisho kwako na kwa misukulu yote yenye tabia kama za kwako. Na kuhusu somo la huruma, nilishafeli, na usifikirie hii adhabu itaishia hapa. Hii adhabu ipo kila siku mpaka pale nitakapoamua mimi kuisitisha.
Ndoto gani ambayo nimeiota? Hivi inawezekana kweli mke wangu anateseka sana? Bila shaka hii ndoto ni ya kweli. Mke wangu anateswa sana na wachawi. Kwa nini?
Ni kweli mke wako yupo kwenye mateso, tena makubwa tu. Nisikilize kwa makini, kuna kazi nataka nikupe, na ukienda kinyume na mimi nitakupeleka aliko mke wako, la sivyo nitakutafuna mzima mzima.
Mheshimiwa, mimi sina tatizo lolote. Wewe sema tu unataka mimi nifanye nini? Nipo radhi kufanya hata sasa hivi.
Sawa, ila nitakwambia muda ukifika. Nachunga sana huo mdomo wako, ole wako nisikie chochote.
Mtaalamu, mganga makofi. Mtaalamu, yule mmiliki wa kiti, namzungumzia yule mchawi, amekuja nyumbani kwangu usiku huu huu. Amenitisha sana. Ameniambia atanichukua msukule kama alivyomchukua mke wangu. Lakini pia amesema kwamba nikimwambia mtu yeyote kwamba amekuja nyumbani kwangu atanifanya kitu kibaya. Yaani mpaka sasa hivi sielewi. Na kingine cha zaidi ambacho amenitisha, ameniambia hili jambo nisimwambie mtu yeyote. Nikimwambia mtu yeyote atanifunga mdomo. Yaani niko taabani. Nimekuja kwako mtaalamu, naomba unisaidie mimi, ndugu yako naenda kufa mimi.
Kijana, kwanza nikupongeze kwa ujasiri ambao umeuchukua na kuamua kuja kunieleza. Hali amekuzuia usiseme, lakini umeonyesha udhubutu mkubwa sana. Ni kweli amedhamiria kukufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo sasa, kama usipochukua tahadhari, utajaa kwenye 18 zake. Lakini pamoja na kupongeza, pia ni kulaumu, kwa sababu umefanya jambo baya sana. Ni sawa unajipalia mkaa wa moto mwenyewe, maana hichi kitendo tu cha kusema wakati umezuiliwa usiseme kinakuweka hatarini, na kuanzia sasa kaa ukijua atakuwinda. Lazima atakuwinda ili akuangamize. Sasa basi, inakubidi kwa leo ulale hapa. Kesho asubuhi mimi na wewe tutaambatana. Kuna kasafari nilikuwa nako, Kakufanya manjegeja manjegeja, ilitaka kurudisha vile vitu vyangu ambavyo vimechukuliwa. Namaanisha kinga. Kwa hiyo inabidi tuambatane ili tushughulikie na hili jambo lako, sawa?
Nakushukuru sana mtaalamu. Kiukweli wewe ni zaidi ya ndugu kwangu.
Umeiona hiyo karatasi? Ukiitizama ni nyeupe kabisa. Hiyo inaashiria ni ishara ya amani. Hivyo basi, kama nilivyokuelekeza, nenda moja kwa moja mpaka alipo dada yako. Nyenyua mguu wake wa kushoto, kisha mkanyagishe. Baada ya hapo, geuka kuangalia nyumbani kwenu moja kwa moja mpaka humo ndani, na baada ya hapo atakuwa sawa kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Na vipi kuhusu mtoto? Niende naye au itakuwaje?
Kuhusu mtoto, hilo ondoa shaka, kwa sababu usingizi aliyolala hawezi kuamka mpaka utakaporejea. Hivyo unaweza kuanza safari.
Naomba unisikilize kwa makini. Tunaianza safari yetu, na hii safari ina lengo kubwa moja tu, kurudisha nguvu zetu ambazo zimechukuliwa na yule mchawi baada ya kunyang'anya ile chupa. Kwa hiyo sasa, hii safari ni muhimu kwangu na ni muhimu kwako pia, kwa sababu nikisharudisha nguvu ndipo nitakusaidia na wewe kukunusuru, na ndiyo maana nikasema tuambatane. Lakini safari yetu ina masharti kidogo. Sharti la kwanza, tunapoanza kutembea haitakiwi ugeuke nyuma wala kuongea na mtu yeyote yule, hata kama ni mimi, haitakiwi. Lakini pia hautakiwi kula kitu chochote wala kunywa wala kufanya jambo lolote lile tofauti na kutembea. Kwa hiyo tukishaanza safari ni kutembea tu, wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Hakuna kuongeleshana wala kumuongelesha mtu yeyote, na hata tukipishana na mtu yeyote usisalimie. Umenielewa? Kwa hiyo ni vema sasa, kama unahisi kiu au njaa au unajisikia tumboni hauko vizuri, uingie ndani unywe maji, kisha tuondoke. Tukishaanza safari hakuna kufanya jambo kama hilo. Umenielewa?
Unasemaje? Hivi wewe wakati nakuagiza hukuwa makini na mimi, si ndio? Nimekwambia umfuatilie yule mtu ambaye anaifanya yeye baba huruma na mtoa misaada, ujue anaishi wapi ili tukamwagie upupu. Alafu unakuja kuniambia pyoko pyoko. Sasa nisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini na unielewe. Naomba uende ukamfuatilie na ujue wapi anaishi ili tukamwagie upupu na uwahi kurudi. Na usije ukaniambia upuuzi wako kama wewe ulioniambia.
Kwanza nikutoe wasiwasi mtaalamu, mimi niko vizuri sana. Kwa hiyo nakuahidi nitaambatana na wewe bega kwa bega mpaka mwisho wa safari yetu, ili tuweze kufanikisha jambo letu kwa ajili ya manufaa yetu. Kwa hiyo kwa hilo nakuomba ondoe shaka, lakini pia kama utojali, unaweza ukaleta mkoba wako nikusaidie kubeba.
Hutakiwi kukishika na mikono miwili, shika kwa mkono mmoja. Ukijisikia unachoka unageuza mwingine, usije ukashika kwa mikono miwili kwa pamoja, sawa? We hautakiwi. Haya, nikishageuka ni kunifata mpaka mwisho wa safari yetu.
Hii simu ni ya kwako?
Simu? Simu gani?
Ungegeuka kuiangalia, huenda ikawa ni ya kwako.
Aya. Mungu wangu.
Samahani kakaangu, nimefikaje hapa? Nawe ni nani? Alafu kingine, kumbukumbu zangu zinanijia, sikuwa kwenye hali kama hii hapa.
Kwanza shusha pumzi. Baada ya hapo unisikilize kwa makini. Kiufupi, ulikuwa umechukuliwa msukule, yaani ulikuwa nusu mtu nusu msukule, na hapa ulipo ulikuwa umechukuliwa kichawi, na hata kama angepita mtu yoyote yule angesipokuona isipokuwa mimi tu. Hivyo basi nimechukua jukumu la kukusaidia baada ya kumwagiza ndugu yako akafanya ujinga. Kwa mantiki hiyo, kuna kinga baadhi za mwili wako zimepungua, kwa sababu jambo la kukusaidia la mwisho kabisa atakiwa afanye ndugu yako, lakini bado haijaondoa kitu. Ukifika nyumbani usisubutu kumwambia mtu yoyote yule kwamba umechukuliwa kichawi, na ukifanya hivyo mimi sitokuwa na msaada wa kukusaidia. Nadhani utakuwa umenielewa.
Asante sana kakaangu, nashukuru sana, maana sijui hata ningekuwa kwenye hali gani. Nashukuru sana kwa kunisaidia na nakuahidi sitofanya, yani sitomwambia mtu aina yoyote kuhusu hili jambo, hata kama wewe ni ndugu yangu wa damu sitomwambia. Asante sana kakaangu.
Usihangaike kutafuta njia. Njia sahihi ni huku.
Alinichukua aliniweka msukule. Sasa sijajua alikuwa na maana gani. Yaani mimi mwanangu wa kukaa wiki mbili bila kunyonya. Mwanangu mwenyewe alivyo mdogo vile ndo kwanza kana miezi kadhaa tu. Leo hii mimi ananichukua ananiweka msukule. Ana nia gani na mimi? Hao nimemfanyia nini mimi? Mbona ananitafuta sana yule dada? Sasa nakwambiaje? Yaani hii aishi mpaka aishi. Hapa nikitoka mguu Ni kwake. Hanijui vizuri mimi yule. Nitaenda kumuonyesha kitu ambacho hajawahi kuonyeshwa katika maisha yake. Yes, anajivunia hivyo vitu vyake na mimi nina vitu vyangu. Tutapambana huko huko. Yaani linaniumiza sana rafiki yangu. Sawa, mbona unarudia jambo hilo hilo? Mimi nimekuelewa. Hapa nilipo ninavyokuambia, niko nyuma ya nyumba. Nimemwacha mtoto pale na mdogo wangu. Yaani nikitoka huu mguu ni kwake. Hawezi kunichezea akili yangu mimi hata siku moja.